Wakati Ruto aliingia kwa kiti, akatuletea hii kitu Hustler Fund. Watu wakamwagika huko pap, wakapora huko mapesa, mpaka wa leo kuna wenye hawajairudisha hizo pesa. Si ndio? Hiyo kitu ikarudi ikasema, oh, mkitaka pesa za Hustler Fund mnasanyana wamama kumi kumi. Kwa naona tu huku kwa soko wakisanyana wakisema, oh, tumeambiwa pesa za Hustler Fund zinapeana. Lakini mkuwe watu kumi kumi. Hawakuwahi pewa hizo pesa. Akakuja akasema, alikuwa amesema ID inachukuliwa na pesa. Unaona? Akakuja akatoa hiyo kitu akasema, nikifanya hii kitu hivi sitapata maGen Z. Akasema ID free. MaGen Z wamechukua ma ID, si ndio? Si mmechukua ma ID, hata wengine bado wana apply. Aya, kutoka hapo kukakuja vijana wanatembea kwa maploti wakisema wametumwa na World Bank. Wanataka kusaidia watu wenye hawajiwezi kimaisha. Wao wanatembea, wanachukua access nyumba yako, alafu wanachukua ID namba yako. Hiyo ilifanyika 2023 between mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, between hapo. Aya, hiyo kitu ijawahi fanyika. World Bank haijawahi pata pesa ya kusaidia watu wenye hawajiwezi mpaka wa leo. Tuko 2026. Wakakuja saa hii ameletea watu nini? Nyota. Na hii nyota watu wameangukia wengi ni maGen Z. Kwa sababu Ruto alijua asipofanya ID free, maGen Z hatapata maGen Z. Unaona? Sasa maGen Z wameanguka huko pap pap. Nyota imeingia. Naona tu 550,000 nini. Aya. Je, nyota imeboost Fuliza. Nyinyi watu mnaona hii kitu kweli? Imeboost Fuliza. Alafu hizi vitu zote haziwezi kuwa accessed without ID. Ndio? That's why ID ni free. Na hizi vitu zote Kenya hakuna kitu una access bila ID, mpaka uaccess kila kitu na ID. Alafu nyinyi mtakapo mkisema, oh, wakati wa election mtakuja mseme, oh, Ruto ameiba, Ruto ameiba, Ruto ameiba. Ameiba wapi na systematically ushampigia kura? Alafu ikifika siku ya nini, ya election, hata wewe mwenye ulipewa pesa za nyota tena utaenda upige kura. Alafu mnapiga kura. Yeye mwenyewe saa hii before election day ifike anajua ako na kura ngapi kwa mtandao.